Ligi ya muziki wa Bongo inazidi kushika kasi na hakika kivumbi kinazidi kutimka, kila mmoja akitamani kuwa shujaa na kutangazwa kama mwakilishi wa taifa katika mchakato huu. Wakati na tafakari hili nikakumbuka usemi mmoja kutoka katika lugha ya kibiashara usemao to dare is to do, yaani kuthubutu ni kufanya. Wakati unapambana hakuna atakayekusifia, ila ukifanikiwa kumbuka sio mafanikio yako bali ni mafanikio ya wote walio nyuma yako. Diamond Platnumz, jeshi la mtu mmoja lililofanikiwa kubeba majeshi kibao nyuma, na yote yanashuhudia uhodari wa jemedari huyu aitangazaye nchi. Kama salamu toka magogoni zimekiri katika hili, mimi nani nibishe, wakati hata chokaa haijanusa ukuta wa ngome yangu. Kama utakumbuka last year Diamond Platnumz alitoa listi ndefu ya show zake ambazo anatarajia kuzifanya kwa mwaka 2019 2020, na sasa sio story bali ni utekelezaji. Mimi naitwa Kida the Best, this is E Trending. I got my brother from another mother Ricky, na tuko tayari kusogezea hatua na mafanikio ama matokeo ya tour ya Diamond Platnumz kwa mwaka 2019 2020. Yo bro, what's good?
It's good man, it's a beautiful Sunday of course, ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Ni mwaka ambao of course ni mwezi ambao umeanza vizuri sana na mwezi wa pili kwa Diamond Platnumz ameufunga vizuri akiwa nchini Marekani, kwa sababu mambo mengi ameweza kuyafanya ndani ya mwezi wa pili. Kubwa kuliko ni lile ambalo amelifanya baada ya kukutana na Swizz Beatz. Inasadikika kwamba kuna ngoma imefanyika kati yao. Diamond Platnumz alitembelea kwenye ofisi studio za Swizz Beatz akiwa na Alicia Keys ambaye ni mpenzi wa Swizz Beatz. Walikutana pale na Diamond Platnumz alikuwa pamoja na uongozi wake ukiongozwa na Babu Tale na Lukamba nini, walikuwa pamoja pale nchini Marekani. Lakini kikubwa zaidi ambacho kilichompeleka Diamond Platnumz Marekani hakikuwa kwenda kupiga picha na Swizz Beatz, ilikuwa ni kupiga show ambayo listi kamili ya show zilitoka mnamo mwaka jana, mwaka 2019, zikionyesha shows ambazo Diamond Platnumz atazipiga kuanzia mwaka ule mwishoni na mwaka huu 2020. Na Diamond ameshaanza kuperform, na siku ya tarehe 29 ya kufunga mwezi wa pili Diamond Platnumz alikuwa anapiga show jijini Los Angeles, Marekani, na ukumbi unafahamika kama The Fonda Theater. Of course huu ni moja kati ya kumbi kubwa sana nchini Marekani, na Diamond Platnumz alifanikiwa kuweza kujaza watu. Naweza kusema hivyo, anastahili pia kupongezwa kwa kile ambacho amekifanya. Hususan ukiachilia mbali swala zima la kujaza tu kwenye show bana, Diamond Platnumz kingine alichokifanya nchini Marekani kwenye tour yake hii ni kwenda kukutana na kwenda kutembelea ofisi za waandaji wa tuzo kubwa duniani zinazofahamika kama Grammy Awards. Hizi ni tuzo kubwa sana za kimuziki duniani, na Diamond Platnumz alipata nafasi ya kutembelea kwenye ofisi hizo na kukutana na moja kati ya tunawaita wafanyakazi, akiwa kama manager pia wa muziki, jamaa huyo ambaye anafahamika kwa jina moja ambayo inafahamika kwa jina la Malone, au sio? Jamaa anaitwa Malone, alikutana na Diamond Platnumz na jamaa ameandika ujumbe mrefu sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kikubwa zaidi akimpongeza Diamond Platnumz kuwa mmoja kati ya wasanii wakubwa duniani ambao wenye uthubutu na kuweza kuwapa mashabiki wao kitu ambacho wanakihitaji. Umeelewa? So hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo Diamond Platnumz ameifanya mwishoni mwa mwaka 2000, mwishoni mwa mwezi wa pili, na amepata mapokezi makubwa sana Marekani na tour yake inaendelea. Lakini kuna mengi yametokea katika tour hii.
Okay.
Au sio? Mengi ambayo yametokea kwenye tour hii ya Diamond Platnumz. Si unaweza kaendelea hapo mzee baba.
Yeah. By the way, mengi yametokea na stories zimekuwa nyingi sana mitaani. Picha ambazo zimetrend kuanzia siku ya juzi, jana na leo pia ni kumhusisha manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Babu Tale, imemhusisha videographer wa Diamond Platnumz Lukamba. Zile picha ambazo wamepiga na ma legend of course. Unapomzungumzia Swizz Beatz, unapomzungumzia Alicia Keys, ni moja kati ya watu ambao ni wakongwe sana kwenye industry ya muziki nchini Marekani na duniani kwa ujumla. So it's a big thing kuonekana kwamba Diamond yuko na watu kama wale, lakini kikubwa zaidi ni kuonekana kwamba huenda kuna project yoyote ambayo inaweza ikaja baina ya Diamond Platnumz na Swizz Beatz, kwa sababu picha zao haikuwa tu sehemu fulani hivi labda ya bata, no, ilikuwa ni kikazi zaidi. So picha zao zinaonyesha kwamba wako studio na anything can happen at any time, let's wait and see, kwa sababu kuna chochote kinaweza kutokea pia. So Diamond kukimwona yuko na Swizz Beatz inaleta picha fulani kubwa sana, na issue kubwa ni kuhusiana na show ambayo tutaitazamia hapo baadaye. For now
Of course ningependa kusoma kile ambacho alikiandika huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Maloon. Yeye aliandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kwenye picha pamoja na Diamond Platnumz. Jamaa aliandika maneno haya: "Respect to the artist," akamtagi Diamond Platnumz, "one of the biggest in the world by way of Tanzania." Akaweka bendera pale ya Tanzania. "He'll be a part of recording academy soon to represent the sound and culture of today and tomorrow. The day after we took this photo, he gave an incredible show to a loving audience here in LA, Los Angeles. The man is humble for commanding the attention of millions of fans, and his work and willingness to collaborate is so real. A day before this, he was in the studio with Swizz Beatz and Alicia Keys. Wishing him the very best." Sindio?
Yeah.
Akatagi pale Afrobeat, Afro Bongo, Tanzania, East Africa, Jeje, akatagi Babalao Simba, #DiamondPlatnumz Sisi, akatagi na baadhi ya vyombo vya habari mbalimbali vikubwa duniani.
All right.
So kikubwa zaidi ambacho jamaa anakimaanisha hapa, anasema kwamba respect to the artist Diamond Platnumz, one of the biggest in the world by way of Tanzania. Heshima kubwa kwa Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii wakubwa duniani, si ndio?
Yeah.
Yes, he'll be a part of recording academy soon to represent the sound and culture of today and tomorrow. Hapa namaanisha kwamba atakuwa ni moja kati ya wawakilishi, si ndio?
Okay.
Wawakilishi wa muziki mzuri, si ndio? Na tamaduni ya leo na ya kesho. Hapa namaanisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Diamond Platnumz tukamwona kwenye tuzo za Grammy, kwa sababu hapa ndo tunachokimaanisha zaidi. The day after we took this photo, he gave an incredible show to a loving audience here in LA. Umeona?
Yeah.
Siku moja baada ya kupiga picha hii, aliweza kutoa bonge moja la show hapa LA. Of course jamaa anaonyesha kuvutiwa na Diamond Platnumz kuwa humble, kwa sababu ana uwezo ku command the attention of millions of fans, and his work and willingness to collaborate is so real. So ushirikiano, Diamond Platnumz anaonekana kwamba yuko serious sana kwenye swala zima la ushirikiano katika kazi. So jamaa ameweza kuvutiwa sana na Diamond Platnumz, kitu ambacho amekifanya, si ndio?
Yeah.
So haya ni matunda ya tour Diamond Platnumz, by the way, si ndio?
Yeah. Yeah.
Hii unaichukuliaje kwako?
By the way, for the first time niliona umeshare nasi kupitia ukurasa wa Instagram wa Rick Media TZ, and by the way ulikuwa ukizungumzia mafanikio na matunda ambayo yanaweza yakaja kutokana na tour yake, na hii ilikuwa ni baada ya yeye kutembelea ofisi za Grammy au VPA na vitu kama hizo. Lakini from our side pia naitazamia hivyo kwa sababu mimi naamini moja kati ya watu ambao ukiwaona wamefanya ama wamepiga picha tu na star huwa hachukulii poa ile pale fursa, huwa ni Diamond Platnumz. By the way, tumewahi kuona matunda ya Diamond Platnumz anapokutana na wasanii wakubwa kwenye shows, aidha kwenye tuzo mbalimbali ambazo huwa zinatolewa duniani. Once unapomwona Diamond akiwa amesimama na celebrity mkubwa duniani, tarajia chochote, tofauti na wasanii wengine ambavyo tunaona labda mtu anaomba selfie tu for nothing, umeona eh? So kwa Diamond hopefully kuna kitu kikubwa sana. So kama unavyomcheki mshikaji wetu huyu, by the way anaitwa Mila, Milo au Mila anaitwa
Huyu jamaa wewe umekwama. Jamaa huyu anafahamika kwa jina Maloon. Yeah, Maloon.
Maroon, au sio? Yeah, by the way kama unavyoona kupiga picha na Maroon, lakini pia maneno anaandika jamaa anamaanisha.
Yes.
Mimi naamini kati ya watu ambao yeah.
Huyu ni mfanyakazi wa Grammy, anafanya kazi Grammy pale.
Okay.
Na alishakuwa manager wa Ciara, kitu kama hicho. Manager wa nani hapa anamuita? Maroon bwana alikuwaga ni manager wa Shakira.
Shakira.
Yeah, alishakuwa manager wa Shakira jamaa.
Ni mpaka sasa hivi au the former?
Alikuwaga ni DJ, eti manager, alikuwa DJ wa Shakira.
Okay.
So jamaa bana kiukweli kabisa ataweza kupiga hatua hapa Diamond Platnumz. Amekutana na mtu sahihi sana kimuziki wake na muziki wa Bongo Flava kwa ujumla.
Yeah, nilikuwa najaribu kuchambua kuhusiana na huyu mshikaji kwamba amekutana na watu wengi sana. Unapozungumzia Grammy ni moja kati ya tuzo maarufu sana duniani, na jamaa naamini kwamba kila siku nakutana na watu wapya, unaelewa eh? So ye kuchukua simu yake ama kifaa chake ambacho anakitumia kuingia mtandaoni then kutype about Diamond Platnumz, a boy tu from Tandale, yani from nowhere, umeelewa? Sio kitu fulani easy kiasi hicho, yani sio easy, yeah.
Lakini pia kuna ujumbe ambao ameandika jamaa huyu ambaye ni msanii wa hip hop Tanzania, anafahamika kwa jina la Songa Samaki mwenye kiu ndani ya maji. Yeye kupitia Twitter ameandika kwamba toka sanaa ya muziki Tanzania imeanza, hakuna msanii anayetuwakilisha vyema duniani kama Diamond Platnumz. Ukubali au ukatae, heshima yake itabaki pale pale.
Huu ndio ujumbe wa Songa bwana. Unasemaje bwana?
By the way, as I told you before kwamba kutokea Magogoni wametubu kwamba Diamond anawakilisha nchi. Salamu tu kutoka Ikulu kila siku zinatoka kwamba tunashukuru Diamond, kama unakumbuka vizuri kwenye show yake ya Kigoma 10 years of Platnumz au vipi eh? Salamu kutoka Magogoni zilifika brother kitaani au sio? Kwamba Ikulu penyewe unatambua mchango wa Diamond Platnumz. So mimi nani nibishe kauli ya Songa bro? Nani mwingine mwenye mamlaka makubwa ya kutoa appreciation kuhusiana na juhudi za Diamond?
Of course ndo hivyo bwana. Kiukweli Diamond Platnumz anatuwakilisha vizuri sana, wala halina ubishi na wala haitakiwi kupingwa kwenye hili. Inabidi sasa tuanze kupigana mijeredi. Unajua kwamba wewe unampingaje Diamond? Of course kila mtu ana madhaifu yake anayoyafanya na nini na nini na nini, lakini kiukweli kabisa amekuwa ni mtu ambaye anawaaminisha hata wasanii wa nyuma kwamba ukifanya kazi kwa bidii unafika sehemu, kwa sababu ametoka katika mazingira au familia ambayo si kwamba ilikuwa njema kipato, ilikuwa ipo duni, lakini mpaka leo hii anaiwakilisha Tanzania pale na tuna feel proud kuwa naye. So anawaaminisha watu kwamba endapo utaweka juhudi katika kazi yako na kwa mbunifu, basi hakika utafika sehemu fulani. Of course hizo ni story, hiyo ni story inayohusiana na Diamond Platnumz, tour yake ya ambayo alikuwa anaipiga USA. So pengine tutarajie mengi makubwa kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu hata yeye mwenyewe mwaka jana alisema kwamba mwaka 2020 utakuwa ni mwaka fulani wa tofauti sana na vile watu ambao wanaofikiria wao. Najua Diamond ni msanii ambaye alikaa kimya kwa muda kama miaka miwili hivi, akawa anaijenga Wasafi Media na nini na nini na nini, lakini mwisho wa siku ameamua kurudi mwenyewe kazini, au sio?
And by the way, Front Theater, the show is sold out. Wameweza kuuza, yani wamefikia malengo ya ambayo imefanyika leo leo usiku wa leo leo by the way. Tunapishana nao almost 5 hours eh?
Masaa 11.
Masaa 11.
11.
Yeah, it's a big thing.
So tarehe 29 wao ndo wamefanya show, ambao ni kama mida iliyopita hivi Diamond Platnumz amemaliza show.
Okay. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo wenyewe wameweza kusold out, so show iko poa, support ni ya kutosha pia. Anawakilisha vizuri pia. Unajua kule sio sehemu yetu. Ukitaka kuamini kwamba ugumu wa hizi kazi, we ni msanii wa Dar es Salaam, nenda Tanga, alafu uangalie kama unaweza kujaza hata kiklabu kidogo tu cha Tanga. Babu.
So poa, so poa. Bwana. Bwana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tunazidi kusanua kuhusiana na habari mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usiache pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media. Ese, mimi naitwa Ricky Kisalala San. Of course nilikuwa na jamaa fulani hivi anaitwa Kide the Best, au sio? Next time.